Watampenda na Mungu atawapenda na watakuwa ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzi wao, hawataogopa lawama za wenye kulaumu, kwani Allah yeye ni mkwasi, ni tajiri katika dini yake. Wao usiposali, Mungu atawaleta wengine waingie katika Uislamu. Tuseme la ilaha illallah. Ndio maana nataka nizungumze ili tufanye jambo la dini na Mungu atuangalie. Sisi ni wanyonge kwa kututizama, lakini sisi ni matajiri katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme la ilaha illallah. Alhamdulillah, mara yangu ya kwanza kuja hapa Kidoti, nimekuja asubuhi nikajua Kidoti ni ile kule ya mjini, nikaambiwa hapana, Kidoti iko shamba karibu na Nungwi. Nikasema basi kama ni hapo napajua. Mi nikaenda Kidoti, wanaita Kitope, sijui Kitope wapi eh? Kabla ile ya Mahonda ile. Basi nimezunguka na gari we mpaka nikaambia hapana, uende kama unaenda Nungwi utakuta njiani kuna bango limeandikwa Tablighi fi sabilillahi Malkazi. Hapo ukifika ndio pahusika kwenyewe panapokusudiwa. Tuseme inshallah. Waislamu, hii dini inahitaji subira, tofauti na wenzetu wasiokuwa Waislamu. Wallahi, huu msikiti umependeza, tena ni mkubwa, na watu tumekuja, tunatakiwa tuunge mkono harakati hizi za tablighi, na Mungu atasimama na sisi. Tuseme inshallah. Mangapi tumeyaacha, mangapi tumeyaacha majumbani, lakini leo Allah amekuita hapa kwa ajili ya dini. Shekhe hapa amezungumzia watu wanacheza na mitandao, hawana habari ya dini. Wanacheza na mitandao, hawana habari ya dini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta wewe uje uhuishe imani. Ndio maana Mtume akasema istahayu minallahi haqqal hayai, kuweni na aibu, tena aibu ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aibu aliyoikusudia Mtume, masahaba walimwambia ya Rasulullah, nahnu nastahai walhamdulillahi rabbil alamin, ewe mjumbe wa Allah, sisi tuna aibu na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema laisa dhaka, aibu nayokusudia sio hiyo. Aibu nayokusudia faliyahifadhu rasi wa mawaa, aibu ya kweli kwa Muislamu wallahi ni kuhifadhi kichwa na vilivyobebwa na kichwa, macho, midomo. Zamani wazee wetu hawa wallahi walikuwa wanaona mwanamke akipita uchi hapo, kamati ya mji inakaa, mtoto wa nani anatuharibia ibada. Walikuwa na uchamungu, walikuwa na imani, wanaulizana ni mtoto wa nani anatuharibia ibada, na jibu linapatikana na anaonywa na anaacha kutembea uchi. Lakini leo wako hao watu, wazee ndio wamekuwa vinara. Akipita mwanamke hapo ana mzigo mkubwa, ndio unamsikia mzee kwenye kahawa anashusha na aya za Qur'ani, anakuambia mashallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Huyu angelikuwa wakati wangu angenijua mimi ni nani. Mzee fanya ibada, aya mengine anapita. Mtume akasema tuhifadhi kichwa na vilivyobebwa na kichwa, macho uyainamishe. Barabara zote za lami sasa hivi, ya nini macho kuweka juu juu? Akili yako itulize, irejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio utaijua dini, utaufahamu Uislamu. Bila hivyo wallahi Uislamu huu hatutoweza kuufikisha mbali. Ndio Mtume akasema faliyahfadhul batin wa mawaa, na kuhifadhi tumbo na vilivyobebwa na tumbo. Wangapi wanakula haramu leo? Wenzetu wakati wa Mtume wake zao walikuwa wanawaambia waume zao, ya fulan ittaqillaha fina wala taakulu lharam innama nasbiru ala alujui fi dunya wala nastati'u an nasbiru ala aladhabi llahi yaum alqiyama. Mtu anamsia mme wake, Ewe mme wangu, nenda katafute riziki. Unavyotafuta riziki umwogope Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Sisi tuko tayari kuvumilia njaa ya hapa duniani na hatuko tayari kuvumilia adhabu ya siku ya Kiyama. Leo si tunaambiwa maneno hayo tena, unaambiwa kabisa, piga ua, ukirudi hapa urudi na 100,000. Nataka hela za vijola, nataka hela za harusi, nataka hiki. Mmeo akachukue wapi? Na mwezi wa mshahara bado haujafika. Ndio leo dunia hii imetuingiza kwenye mikopo. Wallahi tumeingia kwenye mikopo ya riba. Akina mama wana vikoba, akina baba nao wana vikoba. Ukitaka simu nzuri unaambiwa kopa, unaenda kukopa. Kila siku ukiwa huna simu unakatiwa laini yako mpaka ulipe lile deni. Unalipa mwaka mzima, riba yake iko si chini ya 200,000 na kitu kwa simu hii. Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Tumeingizwa kwenye hiyo michezo na tunaicheza vizuri kabisa, mpaka maimamu wanaogopa hata kuswalisha. Aya zote zinamtoka hapa mbele, Ibilisi mtu anamchezea. Wallahi nikuta imamu anashindwa kusoma inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Imamu kakwama huko kama CD, inna inna inna, wenzio wanamwambia inna a'tainaka al-kauthar, anarudi mle mle inna inna inna. Mwisho akasema kul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Namuuliza imamu, tatizo ni nini? Akanambia, Sheikh, wallahi mimi ndio imamu mkuu wa huu msikiti, na msikiti wenyewe unaweza kuwa ukubwa nusu ya huu msikiti, na watu wamejaa. Mchana wanangu wamerudi shuleni hawajala, imeingia alasiri hawajala, imeingia magharibi hawajala. Nimekuja kusalisha kama ni ada, sio ibada tena, ni ada. Nimeona watasema imamu yuko wapi, nikasema niende msikitini, huenda nikamkuta mwenye huruma akanipa chochote cha kwenda kula na wanangu. Lakini Allah aliponijalia subira, kila anayemwangalia najiona mimi nina afadhali kuliko yeye. Mpaka swala inafika inaswaliwa, Allah, nimepiga ile tu wala dhalin, amin. Nasoma sura ndio hiyo imekataa, ina scratch. Ingekuwa CD ningeichomoa nikafuta kwenye tumbo nikairudishia tena, maana kuwa na raha ya kuwa na tumbo ni kwa ajili ya kusafishia simu na CD zilizo scratch. Na kama umekosa tumbo utasafishia takalio. Kuta mtu anafuta simu huko hana tumbo, utafutia nini? Shekhe, nimesoma Ibilisi ananiambia wewe salisha maliza, leo uko nyumbani, huyo unayemwabudu hakuna chakula alichokupa. Ndio narudi inna a inna a inna a in, wakanambia inna a'tainaka al-kauthar, na ikapotea hiyo sura. Nikaamua kusema tu kul huwallahu ahadun Allahu samad. Mimi nikajua labda imamu kapigwa, maana vitu vyao hivi huwa vinagombaniwa humu mijini. Kuna imamu mmoja huko kwetu kasalisha zaidi ya miaka 45, umenielewa sijui, hajakosa swala hata siku moja, na watu hawamtaki, umenielewa sijui. Wahuni wakachukua yai lile labuni lile, kwanza likapigwa tarasimu la mana, umenielewa sijui. Kuna kanzu zile za mashehe zinawekwagwa hapa, mtu akija kama hana kanzu avae, umenielewa sijui, na yeye ndio ana desturi ya kuivaa hiyo kanzu. Ikachukuliwa ile kanzu ile ikapigwa fusho la mana, ili mradi aache kuswalisha tu, aingie imamu mwingine pale ndani. Imamu ametoka huko stau stau stau, anakwenda kubeba ile kanzu ile, anakuta inanukia, ni hatari, udi sijui udi alkarha, sijui udi wa mashetani, sijui udi wa nini. Anaangalia pale, anakuta kuna yai linaning'inia limechorwa talasimu. Aliingia ule mlango ule wa pembeni ule, umeona, kishaweka watu stand by hapa stau, watu wakajua labda kuna kitu anaenda kutupa. Moja kwa moja nyumbani, aliumwa siku 7, imamu haonekani msikitini. Huko vidume sasa ndio anatanua stau, Allahu akbar, anasikilizia kwa mbali, Mimi nikaambia shekhe, labda umepigwa. Akasema sijapigwa, ni njaa imenitoa kwenye mawazo. Wale wanaoitikia nyuma amina, wallahi wana 500,000 mfukoni, wana 300,000, wana 30,000. Maimamu wetu hatuwaangalii. Mtu anakuongoza shekhe kwenda peponi alafu hana chakula, mtafika huko peponi? Si mtafika mmechoka nyie? Imamu kachoka na nyinyi mmechoka kwa madhambi ya kutokuangalia viongozi wa dini. Mimi siku napata uchungaji, naambiwa umeteuliwa kuwa mchungaji wa kanisa la Lutheran huko kwetu huko Iringa. Nilipewa Pajero mpya imekaa pale nje, nitakula na ndani kwenye dashboard pale pana milioni kama 5 ya kwenda kuanzia maisha, na mengine utayakuta huko. Chakula on time, kila kitu on time, kila kitu kiko katika njia yake. Wewe mtu anayesamehe watu madhambi anaweza kushinda na njaa? Inaingia akilini hiyo? Anayewasamehe watu madhambi, mtu ameiba mabilioni serikalini, yuko pale kanisani anakutajia nimeiba bilioni 1 na hivi sijaifungua hata kuifungua. Shekhe na mchungaji, naomba unisamee. Wewe unamkamata kichwa huku unatetemeka namna hii, anajua anaingizwa peponi hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Unamtikisa na kichwa, unampa upako namna hii. Huyo ukimwambia kuletee milioni 10, milioni 23.